Baada ya kumaliza yale maji, hawa Yajuja wa Maajuja wataona kuwa haitoshelezi sasa hivi, lazima waendeleze kupigana. Basi kila mtu atakayesimama mbele yao watakuwa wakipigana na wao na watakuwa wakishinda. Kila atakayesimama atakuwa ni mwenye kuangamia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurina ad-dunya wad-din. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in alim. Amma ba'du. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi kitabihi al-majid: fama ista'u an yadhharuhu wama istata'u lahu naqba. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ikiwa bado tunaendelea na simulizi zinazomhusu Dhulqarnaini na safari yake akiwa anaeneza da'wa na anaeneza at-tauhid pamoja na uadilifu baina ya watu. Na katika sehemu ambazo tumeweza kuzigusia ni hii sehemu ambapo Dhulqarnaini anaombwa na watu ambao wamekuwa wakidhulumiwa, watu wanyonge ambao wamekuwa katika hali duni ya kimaisha, na Yaajuja wa Maajuj ndio ambao wanaeneza ufisidifu katika ardhi yao. Hawa watu wakamwomba Dhulqarnain awajengee ngome ambao itakuwa ni kizuizi baina ya hawa watu wanyonge na hawa watu ambao ni wafisidifu, Juja wa Maajuja. Dhulqarnaini akalikubali hili ombi lao na akawaelekeza katika njia ya kuweza kusaidiana nao, ni kuwa fa'inuni biquwa, mimi sina haja ya mali wala sina haja ya malipo kutoka kwenu nyinyi. Ninalotaka nyinyi msimame kunisaidia kwa nguvu zenu katika ujenzi wa hii ngome na hichi kizuizi ambacho kitawazuia hawa Juja wa Majuja wasije wakawavamia. Baada ya makubaliano, bila shaka ikawa ni kazi ya kujenga ule ukuta ambapo Dhulqarnaini akiwa ni wenye kuwaongoza katika ujenzi wa ule ukuta. Ukuta wenyewe umejengwa kiajabu, hasa ukizingatia mbinu ambazo zilitumika wakati huo wa miaka zaidi ya maelfu ya miaka kabla ya kutumilizwa Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na njia ile imekuwa ikitumika mpaka leo katika ujenzi wa majumba na ujenzi wa mabawa ya maji na ujenzi wa vitu vyovyote ambavyo vitakuwa vinahitaji uimara na udhabiti wa majenzi kama yale, utaona kuwa Dhulqarnaini rahimahullah aliweza kuvitumia, na ikawa mpaka leo kama ilivyosimulia Qur'an, njia na mbinu za kujenga kwa kutumia chuma na shaba na kutumia makaa ya moto au kutumia sementi kama inavyofahamika hivi sasa imekuwa ni jambo la kawaida. Dhulqarnaini baada ya kukubali, bila shaka katika ujenzi aina yote lazima kuweko na msingi, foundation ya ujenzi ambao utakuwa ni imara. Katika kujenga ule ukuta ambao ni kizuizi, Dhulqarnaini alitumia njia ambazo zinakubalika katika ilmu ya ujenzi, nayo ni kuwa lazima kuweko na msingi. Na Imamu An-Nasafi katika Madariku At-Tanzil akisimulia kuwa Dhulqarnaini rahimahullah alichimba msingi mkubwa sana katika kujenga ile ngome, mpaka akafikia katika kujenga msingi wake au katika kufukua ule msingi, akapata hata balagha alma, akapata chini kabisa kwenye kina cha ardhi katika kujenga ule msingi, akapata maji yanatoka chini ya ardhi. Hapo anasema al-Imamu An-Nasafi katika Madariku Tanzil, akawa ni mwenye kumwaga mawe, mawe juu ya mawe, mawe makubwa, kisha baada yake akimwagilia juu yake nuhas au shaba iliyoyayuka ili kuweka msingi mzuri. Akaendelea mpaka akafika juu ya ardhi, kuwa sasa imefika mwisho wa msingi, akaanza kuweka mabloki au matofali ya chuma kama ilivyosimulia Al-Qur'anu Al-Karim. Kwa hivyo katika ilmu ya ujenzi utaona kuwa katika ujenzi aina yote lazima kuweko na msingi, na vile vile Dhulqarnaini akatumia mbinu ile ile ambayo inatumika hivi sasa, au watu wa sasa wakatumia mbinu ile ile aliyojenga Dhulqarnaini ule ukuta, kwa kuanza kujenga msingi ulio imara ambao ni mawe pamoja na shaba iliyoyayushwa, akiweka mawe kisha baadaye anamwagilia shaba iliyoyayushwa ili msingi ule uwe imara uweze kudumu, kama leo tunavyoona katika misingi ya majumba ya kuwekwa vyuma na kuwekwa sengenge na kuweka baadhi ya mambo ambayo yanathibitisha ujenzi ule ni imara, kama vile alivyoweka msingi Dhulqarnaini katika ujenzi wake wa ukuta. Baada ya kujenga msingi, Dhulqarnaini rahimahullah akaanza kuitisha baadhi ya vitu vilivyo muhimu katika ujenzi wa ule ukuta. Jambo la kwanza aliwaambia, atuni zubar alhadidi, nipeni vipande vya vyuma. Bila shaka vipande vya vyuma itafahamika si kipande kidogo, ni vipande ambavyo ni vikubwa na ni vipande ambavyo ni vizito, vinafanana na majabali au vinafanana na matofali. Ikawa zubar alhadidi, vipande vya chuma vinapandishwa moja baada nyingine, kama vile mtu anavyojenga ujenzi wa matofali au ujenzi wa mabloki, tofali baada ya tofali, chuma baada ya chuma, mawe ya chuma, majabali ya chuma, yakawa Dhulqarnaini anaunganisha vipande kama vile. Ndugu mtazamaji, maana ya vipande vya chuma ni kuwa hapo zamani na mpaka leo asli ya chuma kinatoka ardhini, na hasa katika sehemu ambayo Dhulqarnaini amekuwa ni mwenye kuishi, na katika sehemu hii ambapo amejenga huu ukuta, ndiyo mahali na ndiyo sehemu ambayo katika ulimwengu inakuwa ni yenye kusifika kwa kuzalisha vyuma na kupeleka na kuuza vyuma kwa nchi nyingine, kama ilivyo katika hali ya kijiografia. Ikawa upatikanaji wa vyuma katika ardhi ile ni rahisi, haswa ni ardhi ambayo imejaa majabali na imejaa vyuma ambavyo vimetokamana na majabali yaliyovunjwa na ardhi ambayo asili yake inakuwa ni yenye kuwekwa majabali yaliyofanana na vyuma. Ikawa Mtume Allahu Jalla Jalaluhu anasema, akawaambia atuni zubaral hadidi, nipeni vipande vizito vikubwa vya chuma ambavyo tutakuwa ni venye kujenga ile ngome. Hii inafahamika kwamba ngome na ukuta na kile kizuizi alichojenga Dhulqarnaini kilikuwa ni utumizi, ulikuwa ni utumizi wa vyuma vilivyokatwa na baadhi ya vyuma ambavyo havikukatwa, mfano wa majabali na matofali. Akawa ni mwenye kujenga na akiwa ni mwenye kusaidiana na watu wake. Ujenzi ule ukaendelea, kila akifika mahali wanapima vizuri, hata idha sawa, mpaka analinganisha kuwa kila jabali na kila ule ukuta uko sawasawa. Na hii ndio moja katika mbinu vile vile zinazotumika katika ujenzi, kuwa ukuta unapokuwa umeenda kombo, bila shaka ukuta ule ni rahisi au nyumba ile ni rahisi kuwa ni yenye kuanguka au kuvunjika. Dhulqarnaini akawa ni mwenye kujenga kila bloki mpaka liwe sawasawa, akaweka ukuta mzuri, akaweka ukuta ulionyoroka, hata idha sawa, mpaka ukawa uko sawasawa, umesimama baina sadafaini, baina ya milima miwili. Yani ule ukuta ukawa ni wenye kujaza baina mlima huu na mlima huu, yani milima miwili katikati yake kuna bonde. Basi pale kwenye bonde ndipo Dhulqarnaini akaanza kuchimba msingi, kisha baada yake akaweka mawe ya chuma, akaweka kila kinachohitajika, kama ilikuwa ni makaa ya moto au ni chochote ambacho kitamsaidia katika kuweka imara ule ukuta, kama inavyosimulia Al-Qur'anu Al-Karim. Baada ya idha sawa, mpaka ule ukuta ulipokuwa sawasawa kuanzia chini mpaka juu, na vile vile juu yake pakawa pamelingamana, haiwezekani kwa mtu yoyote kuweza kuukwea au kuchimba chini yake baada ya kuweka ule msingi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema famasta'u, wala hawakuweza an yadhharuhu, kuukwea, wamastata'u lahu naqaba, wala kuchimbua na kupita kwa chini, kwa sababu msingi wake ulikuwa ni wa imara. Baada hata idha sawa baina as-sadafaini, mpaka ilipokuwa yale majabali aliyoyachonga vizuri na ule mlima akawa ni wenye kushikanisha baina mlima wa kulia na mlima wa kushoto, au mlima wa pande huu na mlima wa pande huu, majabali yale yakawa hakuna tena njia. Hapo Dhulqarnaini akawaambia watu wake, tushamaliza kujenga, lakini iliyobakia ni finishing ambayo ni muhimu zaidi. Finishing yake au kumaliza kwake ni kuwa aliwaambia unfukhu, leteni shaba. Ikaletwa shaba. Kisha baadaye akawaambia unfukhu, ikawa watu wameanza kuchoma moto au kuwasha moto, moto mkubwa. Na sababu ya kuwasha moto ule ni kuingiza ile shaba. Na hapo zamani ilikuwa ile shaba inayayushwa, ikiyayushwa kwa kutumia blacksmith, yani zamani wakitumia ngozi, wakiwasha, wakifukuta, wakifukuta, wakifukuta mpaka moto na shaba ile inakuwa kama majimaji. Inapokuwa kama majimaji, hapo wanaweza kutumia kwa kutengeneza vyombo, kwa kutengenezea yani silaha, kwa kutengenezea vitu vingi. Baada ya ile shaba ishaweza kuyayushwa katika moto. Na maana ya kuyayushwa ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema qala nfukhu, akawaambia Dhulqarnaini watu wake, haya yayusheni hii shaba kwa moto, yani ifukizieni kwa kutumia vyombo vya kizamani ambao zamani ilikuwa kama tulivyosema ni kwa kutumia ngozi na kutumia moto mpaka ile shaba ikawa ni kama majimaji. Shaba ile ilipokuwa majimaji, idh ja'alahu naran, ikawa sasa imeshika moto ile shaba, moto kweli kweli. Qala, akasema Dhulqarnaini, atuni, nipeni hiyo shaba. Sasa Dhulqarnaini akawa amepanda juu ya jabali kabisa, amepanda juu ya ule ukuta. Vile alikuwa akifanya, ufrigh alayhi qitra, akawa anamimina Katika zile sehemu ambazo kuna mapitio ya shaba, kuna mapitio labda ya sementi au ya jambo lolote ambalo litashikanisha yale mabloki au yale matofali mawili, akawa Dhulqarnaini anafuatiliza kila mwanya, ufrigh alayhi qitra, akiwa hapa kuna jabali na hapa kuna chuma, kisha vyuma vile vimeshikanishwa, kisha katika katikati baina ya chuma na chuma, ufrigh alayhi qitra, akawa anamiminia shaba mpaka inapokuwa imara, anakwenda kwa nyingine, kuanzia chini mpaka ikawa ngome ile na kizuizi kile kimekuwa imara, ikawa Dhulqarnaini tayari ashajenga radman, ambacho ni kizuizi chenye kuwazuia hawa Juja wa Majuja wasiweze kuwadhuru hawa watu wengine. Kuna hikaya baadhi ya watu wema katika zama za Uislamu waliweza kuitafuta hii ngome aliyojenga Dhulqarnaini iko sehemu gani na ilikuwa vipi. Ikipokewa kuna riwaya ya Al-Khalifa Al-Wathiq Billah alipokuwa katika ardhi ya Sham, wengine alikuwa katika ardhi ya Iraqi, akaota kuhusu hii ngome aliyojenga Dhulqarnaini. Akawaambia baadhi ya watu wake, nendeni mukaitafute hii ngome mpaka mwijue. Inasemekana na riwaya ipo katika vitabu vya tarikh, wakaenda wakasafiri mpaka walipoifikia hii ngome au hichi kizuizi, wakakipata kuwa wakati wa mchana ile shaba inakuwa nyekundu na wakati wa usiku inakuwa nyeusi, inateleza, haiwezekani mtu kuipanda wala kuikwea. Hii ni riwaya miongoni mwa riwaya ambazo zimepokelewa katika vitabu vya at-tarikh. Lakini ala kulli hal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kuwa Dhulqarnaini ashajenga huu ukuta, bila shaka baada yake akawa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala hadha rahmatun min rabbi, akasema Dhulqarnaini, hii ni rahma itokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuweza kujenga ule ukuta kutokamana na chuma. Hadha rahmatun min rabbi. Na fiqhu ya aya hii ni kuwa yafaa mtu akiwa ameanza ujenzi na amemaliza awe ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma kwa dua, imma kwa jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwafikia yeye kuanza kujenga nyumba yake kuanzia msingi mpaka atakapomaliza. Akasema Dhulqarnaini baada ya kumaliza ujenzi wa ile ngome, hadha rahmatun min rabbi, hakika hii ni rahma itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha jaa wa'du rabbi, itakapofika ahadi na idhni ya Allahu jalla jalaluhu kuhusu huu ukuta, ja'alahu dakkaan, Allahu Subhanahu wa Ta'ala ataujalia uwe ni wenye kuvunjika vipande vipande. Wa kana wa'du rabbi haqqa, na hakika ahadi na wa'di wa Allah jalla jalaluhu ni kweli. Aya hii inatuonyesha vile vile kuwa huu ukuta uko mpaka leo na wakati wake wa kuvunjika haujafika, na ikiwa utakuwa ni wenye kufika ni wa'du rabbi, ni ahadi aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa katika hii ardhi hakuna kitu ambacho kitadumu milele ila kitakuwa na mwisho wake. Ndio maana Dhulqarnain akasema fa idha wakana wa'du rabbi haqqa, na ahadi ya Allahu jalla jalaluhu juu ya kila kitu kuwa hakitaweza kubakia milele ila Allahu jalla jalaluhu peke yake. Basi huu ukuta na chochote ambacho namna kitakuwa imara, namna kitakuwa madhubuti, bila shaka itafika mwisho wake na atabaki Allahu jalla jalaluhu peke yake. Baada ya Dhulqarnaini kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kumwafikia kujenga ule ukuta na kizuizi, bila shaka kunayo dharura ya kuweza kufafanua zaidi kuwa hawa Juja wa Maajuja baada kuwa wamefungiwa chini ardhi na ukuta ushamalizika na Dhulqarnaini ashaondoka, na ukuta ule utabaki mpaka mwisho wa dunia, na itakuwa ni moja katika alama za yaumul qiyama. Nao ni katika zile alama kubwa, idha zulzilatil ardu zilzalaha, itakapotetemeka hii ardhi, wa akhrajatil ardu athqalaha, kutoa ardhi walioko ndani yake. Juja wa Maajuja ikiwa ni moja katika wa'd wa Rabbi, ni ahadi ya Allahu jalla jalaluhu pale aliposema min kulli hadabin yansilun, itakapofika wakati wa kuvunjika ule ukuta na hawa Juja wa Maajuja watajitokeza kutoka ardhini. Na kutoka kwao si jambo la kawaida, wala haitakuwa rahisi kwa watu kuwajua hawa Juja wa Maajuja kuwa wametoka, lakini iko dharura kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema kuwa hawa Juja wa Maajuja ambao ni umma katika miongoni mwa umma, watakapojitokeza juu ya ardhi, kila mmoja wao atakuwa ni mwenye kuzaa kwa wingi mpaka mmoja kati ya wao aweze kuona watoto na wajukuu zake karibu 400,000. Hawa hawataweza kufariki kwa sababu wataishi maisha marefu na wataishi umri mrefu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema hawa watazaana na watakuwa wengi kushinda ahlul ardhi. Hii ina maana kwamba hawa Yajuja wa Maajuja ni viumbe ambavyo vinazaana, na kuzaana kwao watakuwa na kuzaana kwa wingi hata kuwashinda wanadamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema Yajuja wa Maajuja umma, Yajuju umma wa Maajuja umma, kwa hawa Yajuja ni umma na ni viumbe na ni watu, wa Maajuja umma, na vile vile hawa wengine ni viumbe. Kullu ummatin 400,000, kila kiumbe au idadi watakaotoka chini ardhi katika umma wa Yajuja wa Maajuja 400,000, ni watu 400,000. La yamutu minhum, hatafariki mmoja wao, hata yandhura ila alf, mpaka aone watoto wake 1,000 tatrufu baina yadaihi min sulbihi, ambao watatoka katika mgongo wao. Kwa hivyo Yajuja wa Maajuja ni viumbe ambavyo vitakuwa vikizaana sana hapa duniani mpaka mmoja wao aweze kuona wajukuu wake 1,000, na hii inaonyesha kwamba watakuwa ni wengi mno na wataishi umri kushinda wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufafanua kuwa min kulli hadabin yansilun, watakapotoka na wingi wao, bila shaka watakuwa wana kitu ambacho wamekikosa chini ardhi. Kile kitu ambacho wamekikosa hawa Juja wa Maajuja chini ardhi ni suala la vyakula vizuri na suala la maji mazuri, kwa sababu maji yaliyoko chini ardhi hayatakuwa ni sawasawa na maji yaliyoko juu ya ardhi. Na ndio maana miongoni mwa sifa zao hawa Yajuja wa Maajuja watakuwa wakipenda kunywa maji, na popote palipo na maji wao watakunywa yale maji mpaka wahakikishe wameyamaliza, kwa sababu ya wingi wao. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema wayabathu Llahu Yajuja wa Majuja. Hii hapo katika siku za mwisho, katika alama za kiyama, kwamba sasa hivi kiyama kiko karibu, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yabathu Llahu Yajuja wa Majuja. Hapo Yajuja wa Majuja watajitokeza. Wahum min kulli hadabin yansiluna, watakuwa wakijitokeza katika milima. Fayamurru awailahum, mmoja wale wa kwanza wao atakayetoka huko atakapotoka, atapita mmoja wao atakayeongoza lile jeshi kuja katika ardhi ya Sham. Ardhi ya Sham ni ardhi ambayo inagawanyika mara mbili. Sham ya kuanzia Jordan na Lebanon na Syria na Filistini. Kisha baadaye Shamu aina ya pili ni iliyoko katika jangwa la Sinai. Hii yote inaitwa Asham.
Sham baada ya Juja wa Maajuja kutoka watakapotoka, wakija katika ardhi ya Sham. Na Allahu jalla jalaluhu ametaka waje katika ardhi ya Sham kwa sababu ardhi ya Sham, ardhi ya Filistini, ndio ardhi almiad walmahshar. Yani Isa alayhi salatu wassalam, Juja wa Maajuja, Imamu al-Mahdi alayhi salatu wassalam, wote watakuwa katika ardhi ya Sham. Baada ya kuwa Imamu Mahdi alayhi salatu wassalam atajulikana katika ardhi ya Makka, kisha baadaye vile vile ahamie katika ardhi ya Sham. Hawa Juja wa Maajuja watakapofika katika ardhi ya Sham, watapita katika mto ambao unaitwa Buhairatu at-Tabariya. Buhairatu at-Tabariya iko katikati baina ya Golan Heights ambao iko katika nchi ya Syria na inamimina maji yake katika ardhi ya Jordan, kisha baada yake inamalizikia katika ardhi ya Filistini. Watakapopita hawa Juja wa Majuja katika huu mto au katika ziwa la Tabaria, watasimama. Baada ya kusimama, wataanza kunywa maji. Watakunywa maji ya mto Tabaria mpaka wayamalize yote. Yani ule mto chemichemi zake zinatoka katika Golan Heights, milima ya Golan ambao hivi sasa iko katika ardhi ya Syria. Maji yale hawa watakunywa yote wayamalize. Baada ya kumaliza, kila atakayekunywa anaondoka, anakunywa anaondoka, anakunywa anaondoka. Wale walioko nyuma yao wakifika katika ule mto au lile ziwa la Tabaria, wataambiana, hapa kulikuwa kuna alama ya maji. Bila shaka hapa kulikuweko kuna maji na vile vile kulikuweko kuna ziwa la maji kubwa. Watu wamekunywa na hakubakia maji hata kidogo. Mfano wake ni kuwa watu wapite katika Lake Naivasha au wapite katika Lake Victoria, waende wanywe maji yote wayamalize mpaka yani ardhi ibakie ni matope. Wale wa mwisho watakapopita katika mto ule au katika ziwa lile la Tabaria watasema laqad kana bihadhihi maratan maa, hapa kulikuwa kuna maji. Hawa Juja wa Maajuja watakunywa maji yote yaliyoko katika ziwa hili la Tabaria. Baada ya kumaliza yale maji, hawa Yajuja wa Maajuja wataona kuwa haitoshelezi sasa hivi, lazima waendeleze kupigana. Basi kila mtu atakayesimama mbele yao watakuwa wakipigana na wao na watakuwa wakishinda. Kila atakayesimama atakuwa ni mwenye kuangamia. Ndugu mtazamaji, kwa sababu ya wakati, napendelea tusimame hapa leo kuelezea katika kipindi kinachofuatia vita vya Yaajuja wa Maajuja na wanadamu, vita vya Juja wa Maajuja na itikadi yao chafu ya kutaka kupigana na walioko mbinguni. Vile vile Juja wa Maajuja na Isa alayhi salatu wassalam. Na mwisho tutamalizia inshallah kuelezea kifo na mwisho wa Yajuja wa Majuja. Kwa leo tutasema Mwenyezi Mungu atuafikie hadi kipindi kitakachofuatia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.